Ili kuwajengea uwezo waajiri katika sehemu zao za kazi, Jumuiya ya Waajiri Zanzibar ZANEPA imewataka waajiri hao kuhakikisha wanafahamu vizuri baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika dunia ili kuhakikisha yanatekelezwa kwa vitendo. Hayo ameyasema mkurugenzi mtendaji wa waajiri Zanzibar Salah Salim Salah wakati akizungumza na waajiri hao huko katika hoteli ya Ocean View mjini Zanzibar.
Lengo kubwa la mkutano huu kwanza ni kuwajengea uwezo waajiri katika sehemu zao za kazi na kufahamu vizuri kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ya kazi na ni kiasi gani wao wanaweza kushirikiana nasi na wakatekeleza kwa vitendo. Kwa hivyo ni kujengea uwezo waajiri juu ya ufahamu wa maeneo mbalimbali ya kazi.
Aidha, amesema kutokana na mambo yanayoendelea duniani, wameona ipo haja ya kuwawezesha waajiri hao kuweza kufahamu mambo mbalimbali katika kazi.
Kuna program sasa hivi zinaendelea. Kwa mfano chini ya Shirika la Kazi Duniani kuna program inayoendelea inaitwa EIP, Employment Intensive Investment Program. Ni eneo ambayo inaangalia ni kiasi gani suala zima la ajira, hasa ajira zile za casual ambazo kuna ajira aina nyingi, lakini kuna ajira za formal, kuna ajira za informal na kuna ajira nyingine ambazo watu waweza kufanya kwa muda na kuna maeneo mengi. Sasa ajira za namna hii zinakuwaje? Na sisi kama waajiri, nini hasa dhima wetu na uwezo wetu kutekeleza mambo haya? Lakini tutajengea uwezo zaidi vile vile kueleza mambo. Kwa mfano, Shirika la Kazi Duniani linafanya kazi gani? Shirika la Kazi Duniani ni vitu gani ambavyo vinaongoza hizo sehemu za kazi?
Naye Dampos Nicholas Ndenzako, mratibu wa kitaifa wa programu ya hifadhi ya jamii, amesema vyama vya waajiri Zanzibar vinaweza kujengewa uwezo kuhusu uhifadhi wa jamii pamoja na kuwasaidia ili kuweza kuongeza ajira nchini.
Ni kujenga uwezo wa wadau wa vyama vya waajiri kuhusiana na masuala ya hifadhi ya jamii, lakini pia na program ambayo inajaribu kuhamasisha matumizi ya nguvu kazi katika kuweza kutafuta, katika kuweza kuongeza ajira.
Pamoja na hayo, mkurugenzi huyo amesema changamoto ya ajira Zanzibar imekuwa ni tatizo kubwa kulingana na sehemu nyingine. Hivyo amesema watatoa mbinu za vijana kuajiriwa na kujiajiri wenyewe. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.